Bwana, ubarikio ni mwingi sana na tunasema ni ubarikio kwa sababu tu leo tuko na product ambayo inatoka kwenye familia talented, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Mambo vipi?
Poa sana.
Tuko sawa?
Tuko salama kabisa.
Umewaka.
Asante.
Noma.
Asante sana.
Muda mrefu sana ulikuwa kimya kabla ya kutuletea product ya Lala.
Yes.
Ukimya unatokana na nini? Changamoto ambazo labda zinatokana na wewe kujaribu kuplay kwenye industry mbili tofauti ama iko vipi?
Naweza nikasema hivyo, lakini ilifika muda ambao upande wa kuigiza kulikuwa kumenishika sana. Kwa hiyo hata muda wa kusema kwamba kufanya ngoma na kupata muda wa kupush ingekuwa ni tofauti. Na ukitoa ngoma usipoifanyia promotion bwana, ngoma haliendi. So nikaona kwamba mwaka jana umepita hivyo hivyo, nimekuwa kimya, nikasema mwaka huu hapana, lazima nifanye mabadiliko. Kwa hiyo nikaongea na director wangu vizuri, nikamwambia mimi bwana 1 2 3. Kwa hiyo naomba nafasi hii muda huu ili niweze kufanya kitu changu. Akanikubalia na tumeweza kupata nafasi kufanya hivi na leo tumekaa hapa. Uigizaji unalipa, tena unalipa sana, na kuna biashara zingine nilikuwa nafanya hapo katikati, so nilikuwa naweza kusurvive. Muziki, mimi kusema kupata muziki, pesa kwenye muziki bado. Siwezi kusema eti kwamba muziki mimi naweza ikanilisha, ikanilipia kodi, ikanini, bado sijafika kwenye stage hiyo. So ndio maana nilivyoona hata kwamba nimepiga break kidogo, bado maslahi yalikuwa yanapatikana sehemu nyingine. Yeah.
Kuna mtu pengine anavyosikia Mimi Mars mdogo wake Vanessa Mdee anavuta picha kwamba da, kwa nini Mimi Mars naye asifike kule ambapo Vanessa alifika?
Kila safari ya mtu ina hatua zake. Yeye alifika hatua zake mpaka amefika hapo alipofika, alikuwa kwenye game miaka 10. Mimi na mwaka wa 5. So nahisi mpaka tukiendelea hivyo tutafika mdogo mdogo. Mimi naamini kuanzia mwanzo tulifanya muziki tukiwa serious. Labda nyie tu kwa macho ya nje ndio watu wakadhani kwamba ni show off. Lakini sisi kwanza tumeanza ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kuweza kupata pesa pia ya kuweza kuendesha maisha yetu. Ambao naweza nikasema kwa upande wa Vanessa, yeye alikuwa anapata pesa kupitia muziki wake, maana alifika level kubwa za international, kwa alikuwa analipwa show pesa nyingi. Kwa hiyo yeye tunaweza tukasema yeye alikuwa anapata pesa yake na ameitumia vizuri na imemsaidia. Yeah, lakini kwa mimi bado kidogo. Lakini muziki tulikuwa tunachukulia serious kuanzia siku ya kwanza. Hamna siku tu tumesema eti tunafanya tu muziki ili mradi, hapana. Sidhani.
Sawa, bana, hii inamaanisha kwamba wale watu ambao walikuwa na mindset tofauti kwamba ni familia fulani ya kishua na nini au walikuwa wanakosea. Lakini cha pili, familia ya Mdee ni familia ya kidini sana. This time kwa mtazamo wa kidogo tofauti, watu wanaona kama mbona kina Mimi Mars hawaishi katika familia za kichungaji na nini, wanajiachia male swig manini Wanyamwezi.
Kuwa katika familia ya dini haimaanishi kwamba eti sijui inategemea mavazi, kazi unaofanya. Ni imani yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kumbuka kumtanguliza yeye kila siku, kumuomba yeye, kumwamini yeye, na hisi hilo ndio linahusika zaidi. Na hata Mungu mwenyewe anaangalia mioyo, angalia mavazi, angalia sijui malesi wig manini. So mimi nadhani tumekuliwa katika dini hiyo ambayo imetusaidia sisi kimaisha, hata tumekuwa ni wanadada ambao mnaweza mkasema ni watu wenye heshima zao, wanajielewa, wanajitambua, na nahisi hiyo yote imesababishwa na malezi ya kulelewa ndani ya dini. Yeah.
Sasa familia ilikuwa iko radhi nyinyi muingie katika hii njia?
Yes, hawana tatizo kabisa. Maana kwanza tukiwa wadogo walikuwa wanatusupport. Tulikuwa nyumbani tunafanya show za kifamilia, tunaimba, tuna dance. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kama wangekuwa wanakikataza, tungekuwa tunakatazwa hata kufanya vile vitu.
Moment gani kubwa kabisa ya utoto ambayo mlikuwa mkiifanya wewe na Vanessa ama mmeshawahi kuifanya? Ukimwangalia sasa hivi Vanessa mkikutana unasema da dada ile siku ile.
Tulivyokuwa tunaimbaga kibarazani kwetu, tunajidai tupo stage tuna perform bwana, tunaimbia garden maua, tunajidai yani si ndio masuperstar wenyewe sasa. Kwa hiyo yani sasa hivi tukiangalia tuko da nyie watu, yani maisha, yani tulikuwa tunaimbia majani, leo hii kweli hii tunaimbia watu na sisi ni watu maarufu, watu wanatujua, wanaimba nyimbo zetu, wanatupenda. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moment ambayo tunaibeba kila siku yani katika maisha yetu. Yeah.
Kwa hii song, labda pengine kitu ambacho ulikifanya kwenye Shulala ni au mapokezi yake ambayo umeyapata ni kitu ambacho ulikitegemea, imekuja just like surprise?
Kwa kweli sikutegemea, nilikuwa very surprised kwa sababu sijai kuwaga na nyimbo ikakaa trending top 5 zaidi ya siku 10 kwanza. Yeah, umeelewa, na views zimepanda kwa haraka hata YouTube, ndani ya kama siku 7 tayari tulikuwa tumeshafika nusu ya milioni. So nimeshukuru, nimeshtuka, Watanzania wamekubali ngoma, wameipenda. Sijaipokelewa hivyo tangia nimeanza muziki. Kwa hiyo ninashukuru sana, Lala imeenda.
Sawa. Bana, na mimi for the first time niseme kabisa, Juzi ndo nimemuona Mimi Mars katika muonekano tofauti kabisa wakati ulipokuwa Big Sunday. Ulifanya vitu ambavyo watu wengi hawakutegemea. Watu wakimuona Mimi Mars Mnyamwezi fulani vikuni fulani, yale mambo ambayo alifanya pale. Afu kwa usiku wake nikaongea na Juma Lokole akaniambia kwamba anachokifanya Mimi Mars ndio inatakiwa akifanye kwenye muziki wake ili tumuone pale ambapo hatukutegemea kumuona.
Kweli, ni kweli kabisa. Mimi nimekuwa ni mtu na uoga sana. Nikiamba fanya hivi nakuwa na uoga, niko watu watanionaje? Wataona nimebadilika ghafla watani, lakini wako mbona wewe ndio ulivyo? Mbona kucheza kwako ndio hivyo unavyocheza? Kwa hiyo unashindwa nini kufanya hivyo mbele ya mashabiki zako? Unataka uwape show wa enjoy. So kwa mara ya kwanza Big Sunday Live nilivyofanya ile siku, niliamua kusema ewa, acha Mimi Mars Chuga Queen atoke kweli kweli, niache ule uoga. Na kusema ukweli nimepata simu nyingi sana, message nyingi sana za kwamba watu wamefurahi, wamesema huyu sasa ndo tulikuwa tunamsubiria.
Kuna picha fulani ambazo zilitrend, picha ambazo zilikuwa zikipigwa kwenye motion wakati unacheza, picha fulani hivi za mvuto na nini, zile kwenye familia hazikuleta shida yoyote.
Hamna, sidhani, sio kama nilipigwa niko eneo la chumbani au wapi, nilikuwa stejini kwenye kazi. Kwa hiyo nahisi hivyo ni vitu vinaeleweka kabisa. Yeah.
Alafu unajua Stari anagadi kwa Vanessa kwamba dada mbona alikuwa anapiga bwana.
Balaa.
Vanessa, kuna namna fulani ambapo Vanessa kuanza kwake kumekugadi katika hii tasnia kifamilia.
Hilo nalo neno. Yes. Naweza nikasema kwa sababu mwanzo tulikuwa hatueleweki mavazi. Mama anasema kwani lazima mvae hivi? Sasa unabidi umueleweshe mama kuna vitu vingine vivutio. Unajua sisi ni wanamuziki, yani kuna vitu ambavyo usipofanya vitu haviendi.
Vivutio. Hebu hivyo vitu vivutio kama viwili hivi.
Si ndo kama hivyo, yani machezaji, yani lazima ujitoe fahamu stejini, yani wape watu entertainment kweli. Mtu unajua kama kaja kukuona show yako, angalia show yako hisi kama aise, bonge moja la show, au mavazi labda kuvaa nguo fupi au nguo zinazobana nini kwenye show sio mbaya. Yeah.
Moja pia kati ya sababu watu wanasema Shulala, kuna baadhi ya watu, baadhi yao sasa wanasema kwamba uwepo wa Badi umembeba Mimi Mars mule ndani. What's your comment on that?
Inaweza ikawa ni kweli pia, na ndio maana ile collab ilibidi ifanyike. Ukifanya collab na mtu ukamchagua mtu ambaye ana trend, ni kwamba unataka akubebe. Yani lazima ubebwe. Yani ndio inavyokuwa. Kwa hiyo kama hiyo ni comment yao, pia kuna ukweli upo. Kwa hiyo sio mbaya.
Lakini pia inasemekana mapenzi yameongezeka from tulivyokuwa tunafahamu mpaka kwa namna nyingine.
Sijui kuhusu mapenzi, lakini najua ukaribu. Yeah, sisi sio wapenzi, lakini
Yaani Mimi Mars anatukataa every day.
kwa hiyo nataka nikupe moyo wangu ujue kweli kilicho. Mimi nakwambia kilichopo moyoni. Kwa hiyo wewe kama nini?
Tafsiri.
Tafsiri, thank you. Umetafsiri vinginevyo kwa jinsi ya vitu vilivyokuwa vinatokea mtandaoni, hiyo ni wewe. Lakini mimi nakwambia ukaribu umeongezeka, ndio kuanzia kipindi tumefanya nyimbo ya Lala mpaka sasa hivi kuweza nyimbo ya Una mpaka sasa hivi tumeweza kufanya nyimbo ya Lala. Yani hata kama ni wewe, kama ni mshikaji unamjua zaidi ya miaka miwili, hamwezi kuwa na ule ukaribu wenu, lazima umeongezeka kuliko mlivyokutana mara ya mwanzo. So yeah.
Bana mimi sina mengi, kikubwa zaidi nikutakia tu safari njema kiukweli zaidi kwa huu ujio wako wa sasa hivi.
Asante sana. Nashukuru.
Lolote kwa niaba ya wafuasi wa Mimi Mars.
Wafuasi wa Mimi Mars nawashukuru na nawashukuru pia kwa uvumilivu wao. Najua nimekuwa kimya muda, comments zilikuwa nyingi, toa nyimbo, toa nyimbo, vipi bwana? Kwa hiyo nashukuru kwamba wamekuwa wavumilivu na wamepokea Lala kwa kikubwa. Naomba waendelee kunipa support hivyo hivyo na hatupoi.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.